Siku nyingine tena tunakutana hapa kupitia Duplex TV kwenye Daily Magazine ambapo unapata zile exclusive. Huu ndio utaratibu wetu, hivi ndivyo inavyokuwa kila siku. Kama ndo kwanza leo unaingia, usisahau kusubscribe, uwe ni miongoni mwa wale ambao watapata notification mapema kabisa pale tu stories zinapopanda hewani. Mimi naitwa G14, mtu wako wa nguvu ambaye nazileta kwako zile story ambazo zina make headline kila siku kutoka ndani ya Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. E bana, leo na exclusive ambayo inamuhusu Abby Daddy. Unafahamu ya kwamba Abby Daddy ndio aliotengeneza ile ngoma ya Diamond Platnumz inaitwa Iyena. Imekuwa ni moja kati ya ngoma kubwa zaidi hapa Tanzania toka ilipotoka, ambapo ilikuwa ni siku ya tarehe 31 ya mwezi wa 5. Hivi sasa tunavyozungumza tayari tuko katika mwezi mwingine tena, mwezi wa 6. Ngoma imepata mafanikio makubwa katika masaa 19 toka ngoma imetoka ya Iyena kwake Diamond Platnumz, tayari imeshatazamwa na watu zaidi ya 1,042,000 na zaidi. Hayo ni mafanikio makubwa kwenye mziki wa Bongo Flava. Sasa issue ambayo leo tumetaka kuitazama au Daily Magazine Exclusive imetaka kujua kuhusiana na hiyo ngoma, kwa sababu kazi amefanya Abby Daddy haina saini yoyote ya Wasafi wala producer Lizer ambaye ndio official producer kutokea pale Wasafi Records. Nani alianza kumapproach mwenzake katika kufanya hii ngoma ya Iyena? Je, Abby Daddy ndo alitengeneza mdundo akamuita Diamond na kumsikilizisha, au Diamond yeye ndo ambaye alitaka Abby Daddy amtengenezee mdundo? Daily Magazine Exclusive, Abby Daddy anafunguka kuhusiana na hiyo issue.
Iyena ni nyimbo ambayo tuliifanya nadhani mwaka 2016 hivi, ni muda kidogo, lakini mimi nakumbuka nilianza kupiga biti nikamtumia yeye, kwa sababu baada ya Kokoro tulikuwa tunaendelea kuchati, akaniambia bana, inabidi tuue tena. Kwa hiyo nikatafuta time, siku nilipopata time nikapiga biti kama Mungu vile, huwezi amini nilichokifanya, kumbe nyimbo alikuwa tayari anayo iko kichwani, ila kilichotofautiana ni kidogo key ya kwangu niloipiga ilikuwa imeshuka, ya kwake aliyoimbia iko juu. Kwa hiyo nilichokifanya tu nilipandisha key juu, lakini huwezi amini biti iliendana na nyimbo ambayo tayari alishaitungaga muda mrefu alikuwa nayo, ama ndio hiyo Iyena. Kwa hiyo makutano yetu alikuwa kama hivyo, nikamtumia biti akaiandikia ile biti, akaniita WCB pale, kutokana unajua tunasemaga mtu kwao na huaga mtu ana uhuru anapokuwa kwake. Basi tukaenda pale tukapiga vocal pale, mimi then nikabeba vitu vyangu nikachukua vocal zao nikaja huku Square Music nikamix na kumaliza mziki mzima nikawatumia, ndio hivyo nikapata bahati ya kazi ambazo zipo kwenye albamu yake A Boy from Tandale. Kwa safari nzima ilianzia hivyo mzee.
Yes, kama ambavyo umemsikiliza producer Abby Daddy kutoka Square Music, kwa sasa ndo studio ambayo anaifanyia kazi Abby Daddy, hayuko tena Chidas Records. Kama ulikuwa ufahamu, basi chukua hiyo kupitia Daily Magazine Exclusive kupitia Duplex TV. Mimi naitwa G14, mpaka wakati mwingine nitaendelea kuzileta kwako story ambazo ni exclusive hapa hapa kwenye Daily Magazine Exclusive kupitia Duplex TV. Usisahau kusubscribe ili kuweza kufahamu nini ambacho kinatupiwa kupitia channel yako hii, lakini pia unaweza kucheck na mimi kunfollow kupitia Instagram account yangu ambayo ni G14TZ na kwenye Twitter ni G14TZ. Mpaka wakati mwingine, bye bye.